Shalom, Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu tena kupitia jina bora linalopita majina yote, jina la Yesu Kristo. Karibu tena kwenye mfululizo wa vipindi vyetu ambavyo tumekuwa nao vyo kwenye chaneli yetu ya Joshua Godfrey. Yes, niko hapa leo, tutakuwa na nafasi tena ya kujifunza na Mungu atatuhudumia vile alivyokusudia. Leo ninatamani nizungumze kwa habari ya watu. Natamani nizungumze kwa habari ya watu, na nimekuwa ninazungumza sentensi hii ya kwamba Mungu akikupenda, zawadi kubwa anayokupatia kwenye maisha yako ni watu. Hii ni sawa sawa na kitabu kile cha Isaya sura ya 43 mstari ule wa 4. Anasema, kwa kuwa ulikuwa thamani machoni pangu, mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda. Kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Mungu akikupenda na Mungu akikuheshimu, zawadi kubwa atakayokupatia kwenye maisha yako ni zawadi inaitwa watu. Sasa leo nitakupa hekima ya namna ya kuishi na watu. Kwa hiyo kama una noti mahali, kitu ambacho unaweza ukanoti ni hekima ya namna ya kuishi na watu. Hekima ya kwanza ninayoweza nikakueleza siku ya leo, na ni hekima muhimu sana itakayokusaidia kwenye maisha yako, hekima ya kuishi na watu. Hekima hii ni hii hapa. Kwenye maisha yako usimdharau mtu yoyote. Mtu yoyote ambaye Mungu anakupa nafasi yako na naye kwenye maisha yako, bila kujali cheo, bila kujali nafasi alionayo, bila kujali kiasi cha fedha alichonacho, hakikisha unampa heshima. Bila kujali kiwango cha elimu alichonacho, hakikisha unampa heshima. Kuna watu kwenye maisha yao wao wamejiwekea watu wa kuheshimu. Wanasema mtu ambaye ana fedha, mtu ambaye ana cheo, mtu ambaye ana nafasi ndiye ambaye tutamheshimu. Lakini mtu ambaye hana fedha, mtu ambaye hana cheo, mtu ambaye hana nafasi, hatutamheshimu. Maisha hayaendi namna hiyo. Hakikisha yoyote ambaye Mungu anakupa nafasi ya kuwa naye kwenye maisha yako unamheshimu. Hata kama mtu hana kitu, hakikisha unamheshimu. Kwa sababu ninachokifahamu mimi ni kwamba kesho ya mtu imefungwa kwenye mikono ya Mungu. Mungu ako na uwezo wa kutumia dakika moja kubadilisha maisha ya huyo mtu. Leo anaweza akawa hana kitu, lakini as long as tu anaishi, usimdharau. Mtu yoyote ambaye hajafa usimkatie tamaa. Mungu anatumia sekunde moja kubadilisha maisha ya mtu. Kuna mtu leo unaweza ukamdharau, unaweza ukamuona ukampuuza, alafu kesho ukamuona somewhere ukaona aibu hata kumuomba msaada. Huwa ninapenda kuambia watu sentensi hii ya kwamba chumvi haitakufaa asubuhi wakati wa chai, lakini itakufaa mchana wakati wa chakula. Kuna watu leo wanaweza wasikufae. Kuna watu leo kwa namna ya nje wanaweza wasiwe na chochote cha kukupa, lakini haufahamu katika kesho yao na katika mchana wao watakufaa kwa namna ipi. Ni nani aliyefahamu ya kwamba Daudi atakuja kuwa mtawala wa nchi? Ni nani aliyefahamu ya kwamba Yusufu atakuja kuwa waziri mkuu? Wale ambao kwa namna ya nje na kwa macho ya nyama na damu tunawatazama tunaona ni wadogo, yawezekana ndani yao wakawa wamebeba kitu kikubwa sana. Kwa hiyo make sure kwamba yoyote ambaye Mungu anakupa nafasi ya kuonana naye kwenye maisha yako, mheshimu. Kesho ya mtu imefungwa kwenye mikono ya Mungu. Yoyote unayepata nafasi ya kuonana naye kwenye maisha yako, hakikisha unampa heshima. Hiyo ni hekima ya kwanza itakayokusaidia kuishi vizuri na watu. Dharau zisitajwe kwako kama mtu wa Mungu. Majivuno na kiburi kistajwe kwako kama mtu wa Mungu. Hii ni hekima itakayokusaidia sana kwenye maisha yako. Lakini jambo la pili, usiwapandie watu mbegu za ubaya. Haya maisha tunayoyaishi ni kama shamba, na chochote tunachokifanya kwenye haya maisha ni mbegu. Ukiwafanyia watu mazuri ni mbegu, ukiwafanyia watu mabaya ni mbegu. Kwenye maisha yako usikubali watu wakatoa machozi kwa ajili yako. Usikubali watu wakalia kwa ajili yako. Machozi ambayo watu wanatoa kwa ajili yako, nataka nikueleze ya kwamba utayavuna ukiwa hapa hapa duniani. Maumivu ambayo watu wanayapitia kwa ajili yako, nataka nikwambie utayavuna ukiwa hapa hapa duniani. Biblia inasema chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna.
Ukiwafanyia watu ubaya, ubaya utauvuna ukiwa hapa hapa duniani. Nimekuwa nawaeleza sana vijana wa kiume nikipata nafasi ya kwamba usichezee mabinti za watu. Kuna vijana wa kiume wamekuwa ni mabinti wa kucheza na hisia za mabinti za watu. Leo yuko kwenye mahusiano na huyu binti, amelala naye, amemwacha. Kesho yupo kwenye mahusiano na binti mwingine, amelala naye, amemwacha. Na ukimuuliza anasema nifanyaje sasa? Jambo ambalo unalisahau kwenye haya maisha ni kwamba maisha yanasogea, hutabaki kuendelea kuwa kijana. Siku moja utakuja kuoa, na Mungu alivyo ajabu utakuja kupata watoto wazuri sana wa kike. Ni ule ule uliokuwa unafanya kwa mabinti za watu, watakuja wauni wengine watashughulika na watoto wako. Watakapokuwa wakishughulika na watoto wako, usitoe machozi ukasema imekuwaje kwaje. Hiyo ni mbegu ambayo utakuwa unavuna ya kile ulichokuwa umekipanda wakati wewe ni kijana. Wewe kama ni binti wa kike, hakikisha huwaumizi vijana wa kiume. Hiyo ni mbegu. Kuna wanawake leo wapo kwenye ndoa wanatoa maumivu, wanajuta, wanasema ninajuta ni kwa nini niliingia kwenye hii ndoa. Hii ndoa imekuwa ni sehemu ya mimi kupata maumivu. Lakini kimsingi anayopitia huyu mwanamke ni matokeo ya yale aliyokuwa amefanya wakati ni binti. Aliumiza vijana wengi wa kiume. Leo kuna mabinti wanatembea na waume za watu. Tukiwaambia chini kutembea na waume za watu, nasema mtumishi wamenifuata wenyewe, nifanyaje? Mimi nitatembea nao. Nachosahau ni kwamba siku moja utakuja kuwa mama, Mungu atakusaidia, utakuja kuolewa. Kama unavyohangaika na waume za watu, wako mabinti wengine wanaokuja miaka hiyo watahangaika na mume wako. Kama unataka kesho yako iwe njema na kama unataka kesho yako iwe nzuri, be careful sana unapanda nini kwenye maisha ya watu wengine. Haya maisha ni kama mwangwi, chochote ambacho unakifanya kwa watu wengine kitakurudia. Unataka kupendwa na watu wengine, kabla hujapendwa na watu wengine, anza kuwapenda wewe kwanza. Ukianza kuwapenda watu wengine, kile unachowafanya kwa wengine kitakurudia. Unataka watu wengine wakusemee maneno mazuri, kabla watu wengine hawajaanza kusemea maneno mazuri, hakikisha wewe unawasemea wengine mazuri. Kwa kadri ambavyo unawasemea wengine mazuri, yale mazuri yanakurudia wewe. Unataka kwenye maisha yako kuna maeneo ukubalike, kabla hujakubalika anza kwa kubali kwanza wewe wengine. Chochote unachokifanya kwenye maisha yako kina tabia ya kukurudia. Ukisoma Biblia unakutana na habari za Yakobo. Yakobo alipokuwa kijana mdogo alienda kwa baba yake Isaka, akamwambia, baba, mimi ni Esau. Ni kweli Mungu alitaka Yakobo abarikiwe, lakini Mungu hakutaka Yakobo abarikiwe kwa namna ile. Yakobo akamdanganya baba yake, baba yake akambariki. Baadaye na yeye alipozeeka, unaona uhuni ule ule ambao alifanya kwa baba yake, wakaja watoto wake wakafanya kwake. Yakobo akiwa amezeeka, watoto wake wakamuuza mtoto wake mpendwa Yusufu. Wakarudi kwa Yakobo akamwambia, baba, mtoto wako Yusufu amekufa. Akasema, moyo wangu utashuka kaburini kwa huzuni. Lakini kile Yakobo alichokuwa anakivuna ni kile alichokuwa amepanda kwenye maisha ya ujana wake. Hakikisha kwenye maisha yako unawapandia watu mbegu za mazuri. Hakikisha kwenye maisha yako unawapandia watu mbegu za mema. Nimewahi kusikia msemo wa timu fulani hapa Tanzania wanasema ubaya ubwela. Yaani chochote ambacho unafanya kwa watu wengine, mtu wa Mungu kitakurudia. Ningekushauri kama mtumishi wa Mungu, wapandie watu mbegu za mema, wapandie watu mbegu za mazuri. Watu wamfurahie Mungu kwa ajili yako. Watu wamtukuze Mungu kwa ajili yako. Kwenye kila eneo lilopo, hakikisha unawapandia watu mbegu za mema. Kwenye kila eneo lilopo, hakikisha unawapandia watu mbegu za mazuri. Kwa kufanya hivyo, utakuwa na kesho iliyo bora. Hiyo ni hekima ya pili kwenye maisha yako. Usiwapandie watu mbegu za mabaya, wapandie watu mbegu za mema. Hekima ya tatu kwenye maisha, unapoondoka mahali usibamize mlango. Unapoondoka mahali usibamize mlango. Kuna watu Mungu huwa anatupa nafasi ya kuishi nao kwenye maisha, na baada ya muda fulani au watu watakiwa kuachana nao. Wakati tunapoachana nao watu, ni muhimu sana tukaachana nao vizuri, tusiachane nao kwa ubaya. Kuna watu Mungu huwa anawapa nafasi ya kuja kwenye maisha yako, unatakiwa kushirikiana nao kwa kitambo fulani na kwa muda fulani. Muda wao ukiisha, wanatakiwa kuondoka. Sawa, wanapoondoka kwenye maisha yako, hakikisha wanaondoka vizuri. Na wewe unapoondoka kwenye maisha ya watu, hakikisha unaondoka vizuri, usiondoke kwa fujo.
Nafanya kazi kwenye hiyo ofisi, Mungu akakufungulia mlango wa kufanya kazi kwenye ofisi nyingine. Siku unapoondoka kwenye hiyo ofisi, aga vizuri, usiondoke kwa fujo. Kuna watu mnajua hizo ofisi ndio zimewaleta mjini, hizo ofisi ndio zimewapa fursa. Saizi mnaondoka, mmepata kazi kwenye ofisi nyingine, mnatukana matusi. Nasema kwanza mimi hapa nilikuwa nafanya kazi kwa kuonea huruma. Yaani hapa mimi kwa kweli sikustahili kuwepo, hamkustahili kuwa na mtu kama mimi. Mtu wa Mungu, haya maisha yana kesho na kesho kutwa. Umekuwa kwenye hayo mahusiano, saa ya wewe kuondoka kwenye hayo mahusiano imefika. Ondoka kwenye hayo mahusiano vizuri, usiondoke kwa fujo, mtu wa Mungu. Kuna kesho na kesho kutwa. Kuna mtu unaweza ukaachana naye leo, lakini bado kesho akawa na msaada kwenye maisha yako. Ukiondoka kwa fujo, ukaondoka kwa vurugu, ukaondoka kwa matusi, kesho na kesho kutwa ukitakiwa kurudi utaona aibu. Unapoondoka mahali popote, hata kama kuna migongano, kuna kutokuelewana, hakikisheni mmetengeneza mambo yamekaa sawa, ndio mnaondoka. Na hata ikitokea mmepishana na mtu na mkagombana naye, jitahidi sana uwe na akiba ya maneno. Kuna watu mnapokuwa mmekosana na watu huwa mnaongea maneno magumu sana, na mnapoongea maneno magumu, kitu ambacho kipo kichwani kwenu huwa mnasema hata kama nimeongea maneno magumu, ni kwamba huyu mtu nitamuomba msamaha atanisamehe. Kuna wakati mtu anaweza akakusamehe, lakini yale maneno uliyoyasema yakaendelea kuishi kwenye moyo wake. Kwa hiyo be careful sana pale unapokuwa umechukizwa na mtu. Be careful sana pale mtu anapokuwa amekukwaza. Uwe na akiba ya maneno. Ukiona mtu amekukwaza na unataka kuongea maneno magumu, mtu wa Mungu, izuie hasira yako. Pointi yangu kubwa ninachokusisitiza ni kwamba unapoondoka mahali usibamize mlango. Ondoka vizuri, mtu wa Mungu. Ondoka vizuri. Ondoka wakati mambo yamekaa sawa, usiondoke kwa fujo. Umepata nafasi ya kukaa kwenye hiyo nyumba ya kupanga. Huyo mama mwenye nyumba amekufadhili kwa muda mrefu. Kuna wakati ulikuwa unakosa kodi, anakuvumilia. Leo unaondoka, unasema hichi kinyumba kwanza nilikuwa nakaa, nilikuwa naonea huruma. Hiki kinyumba siwezi nikakaa hapa. Ondoka vizuri, mtu wa Mungu. Haya maisha yana kesho na kesho kutwa. Kwenye hayo mahusiano unavyoondoka, ondoka vizuri, usimwaibishe huyo mtu. Kuta binti alikuwa kwenye mahusiano na kijana wa kiume, siku anaondoka kwenye hayo mahusiano, binti anaanza kusema madhaifu ya yule kijana, kwamba kwanza kijana mwenyewe alikuwa anajikojolea kitandani, kijana mwenyewe alikuwa ni kijana wa ovyo, nimemfundisha hata kuvaa. Ondoka vizuri, mtu wa Mungu. Maisha haya yana kesho na kesho kutwa. Wakati Ibrahim na Lutu wanaachana, Ibrahim na Lutu hawakuachana vibaya. Ibrahim na Lutu waliachana vizuri. Nini kinatokea? Baada ya muda fulani Lutu alitekwa. Lutu alipotekwa, Ibrahim alienda kumsaidia. Lakini mimi na uhakika hawa watu wangeachana vibaya, hawa watu wangeachana kwa fujo. Wakati Lutu ametekwa, Ibrahim asingeenda kumsaidia. Kwa hiyo kuna watu naweza nikaachana nao leo, lakini bado kesho Mungu akawa amewabebesha muujiza wangu. Kwa hiyo hakikisha unapoondoka mahali, hakikisha unaondoka vizuri. Kwa lugha nyingine nikwambie hivi, unapoondoka mahali usivunje daraja. Yaani hakikisha unatengeneza daraja kiasi kwamba hata huko unakokwenda mambo yakikushinda uwe na uwezo wa kurudi. Kuna maeneo Mungu aliwapa nafasi ya kukaa, kuna maeneo Mungu aliwapa nafasi ya kupita. Mliondoka kwa fujo, leo unatakiwa kurudi, lakini mnaona aibu ya namna ya kurudi. Ushauri wangu kwako katika jina la Yesu, unapoondoka mahali popote, hakikisha unaondoka vizuri, hakikisha unaondoka kwa amani. Hilo ni jambo la tatu unalopaswa kulifahamu na maisha yako, kwamba ninapoondoka mahali popote sipaswi kubamiza mlango. Ninapoondoka mahali popote niondoke kwa wema, niondoke kwa mazuri, niondoke kwa amani. Mungu amekupa nafasi, unafanya kazi kwenye hilo duka. Siku unapoacha kazi kwenye hilo duka, unapoondoka usiibe vitu. Kuna kesho na kesho kutwa, mtu wa Mungu. Hekima ya nne ya kuishi na watu, hakikisha unakuwa ni mtu wa msamaha. Kwani haya maisha hatuishi na watu waliokamilika. Kwani haya maisha tunaishi na watu wenye mapungufu, tunaishi na watu ambao wana madhaifu. Kama tutasema tuwabague watu kwa sababu ya mapungufu na madhaifu walionayo, tutajikuta tuko peke yetu. Kati ya jambo unalopaswa kulijua kwenye maisha yako, unapaswa kuwa mtu wa msamaha, unapaswa kuwa mtu wa kuachilia. Kuna watu wanasema mimi nikikuweka moyoni kukutoa sahau. Maisha hayaendi namna hiyo. Maisha hayaendi namna hiyo. Moyoni mwako unapaswa kuwa mtu wa rehema. Moyoni mwako unapaswa kuwa mtu wa kuachilia. Tunapowaweka watu moyoni, sio wao wanaopata shida, ni sisi ndio tunaopata shida.
Tunapowajaza watu moyoni, sio wao wanaopata shida, ni sisi ndio ambao tunapata shida. Umemweka mtu moyoni, yeye ananenepa. Wewe ambaye umemweka moyoni, wewe ndiye ambaye unakonda. Kuna watu mna magonjwa, kuna watu mna pressure, lakini kimsingi haya magonjwa na pressure mlizonazo zinatokana na kuwaweka watu moyoni. Unakuta mtu amekukosea miaka 5 iliyopita mpaka leo umemweka moyoni. Watu wa Mungu, Biblia inasema, Mungu anasema kwamba mimi ni Mungu nikusamehe dhambi zako kwa ajili yangu mimi mwenyewe. Mungu huwa hatusamehi dhambi kwa sababu tunastahili kusamehewa dhambi. Mungu huwa anatusamehe dhambi kwa ajili yake yeye mwenyewe. Maana yake Mungu mwenyewe kule mbinguni hatakagi kukaa na mambo ya watu. Wewe ni nani ambaye unataka kukaa na mambo ya watu? Na ndio maana unagundua kwenye maisha yako vitu vyako vingi vimekwama, ni kwa sababu hutaki kusamehe. Kwenye haya maisha lazima ujifunze kuachilia na lazima ujifunze kusamehe. Hatuishi na watu waliokamilika, tunaishi na watu wenye madhaifu, watu wenye changamoto mbalimbali. Lazima ujifunze kusamehe, lazima ujifunze kuachilia. Inawezekana umewahi kupigwa tukio kubwa kwenye maisha yako, na hilo tukio kila ukilikumbuka unasema kwa tukio hili mimi huyu mtu siwezi kumsamehe. Mimi ningekushauri usamehe. Mtu mmoja akawa ananifurahisha akaniambia, mtumishi wa Mungu, nimewahi pigwa tukio. Hilo tukio nilipopigwa, hata nikiingiaga kwenye maombi nikikumbuka lile tukio nililofanyiwa katikati ya maombi, najikutaga nasema aliyenifanyia tukio ni mpumbavu sana, katikati ya maombi nafyonya. Inawezekana umefanyiwa tukio la namna hiyo, lakini unatakiwa kusamehe. Kuna mtu ulimwamini, ulimpa nafasi kubwa kwenye maisha yako, hasa kwenye mambo ya mahusiano haya, uliwekeza kwake, ukajua huyu ni future husband, ukajitoa kwa ajili yake, ukahakikisha kila kitu kinakaa sawa kwenye maisha yake, lakini mwisho wa siku amekuacha. Unapaswa kusamehe. Mungu ni Mungu wa msamaha, na ili Mungu aanzishe mwanzo mpya kwenye maisha yako, lazima Mungu akuwezeshe kuwasamehe maadui zako. Nataka tena niendelee kukusisitiza kwamba ili uishi vizuri na watu, hakikisha unakuwa ni mtu wa msamaha. Ili uishi vizuri na watu, hakikisha unakuwa ni mtu wa rehema. Sio abebe watu moyoni. Usijaze mambo ya watu moyoni. Mtu wa Mungu, jifunze kusamehe na kuachilia. Ndani ya kusamehe na kuachilia kuna uponyaji mkubwa sana. Ndani ya kusamehe na kuachilia kuna kuanzishwa kwa mwanzo mpya. Naposoma maandiko nakutana na habari za Yusufu. Yusufu alitendwa jeuri na ndugu zake wa karibu. Ndugu zake wa karibu ndio ambao walimuuza. Na nilichojifunza kwenye haya maisha, watu wanaotuumiza na watu wanaotufanyia mabaya mara nyingi sio watu wa mbali, ni watu wa karibu. Ndio maana Biblia inasema adui wa mtu ni mtu wa nyumbani kwake. Usitegemee siku moja watakaokuja kukuumiza ni watu wa mbali, ni hao watu wa karibu. Sasa kinachotokea baada ya muda fulani, Mungu anakuja kumuinua Yusufu na wale ndugu zake wanakuja kurudi kwa Yusufu. Lakini jambo kubwa na jambo la kipekee ambalo tunajifunza kutoka kwa Yusufu, Yusufu hakuwabeba ndugu zake, Yusufu aliwaachilia. Mungu hawezi akakunyanyua, Mungu hawezi akakupeleka mbali kama utakuwa ni mtu wa kuwaweka watu moyoni. Huu ni ushauri wangu kwako wa bure, wasamee watu, waachilie. No matter wote wamekuumiza kwa kiwango gani, no matter wote wamekufanyia matukio gani ya kuumiza, waachilie, wasamee. Wakati fulani najua kusamehe inakuwaga ni ngumu. Wakati fulani lichukue jina la huyo mtu, tafuta mahali, piga kelele, litaje jina lake kwa nguvu. Kama ni Kevin, mwambie Kevin alikupiga tukio kwenye mahusiano. Ita jina lake kwa nguvu, ita jina lake kwa nguvu, ita jina lake kwa nguvu. Mwambie Kevin, ninakuachilia. Inawezekana ni binti alikupiga tukio na kila ukikumbuka ile tukio linakuchanganya. Leo lishike jina lake, tafuta mahali penye utulivu, piga kelele kwa nguvu, mwambie Janeti, Janeti, nimekuachilia. Saa utakapoachilia, saa utakapomsamehe, utaona Mungu anaanzisha mwanzo mpya kwenye maisha yako. Kuna watu mna maumivu kwenye maisha yenu. Ulipokuwa mdogo baba yako alikukataa. Kwa hiyo mpaka leo una ile hasira ya kwa nini baba yako alikukataa. Ningekushauri ungemwachilia baba yako. Kuna watu mlifanyiwa matukio mabaya, inawezekana na mzazi wako, mama yako. Ushauri wangu wa bure kwako, ungemwachilia. Hakikisha unamsamehe. Hakikisha unamwachilia. Na nikupe hekima hii. Watu wengine kwenye haya maisha wamekuwa ni watu wa visasi. Yaani mtu akikufanyia kitu lazima na wewe urejeshe. Mtu akikufanyia tukio fulani, lazima na wewe urejeshe. Maisha yaendi namna hiyo. Yesu anatufundisha, anasema wapendeni maadui zenu, lakini pia anasema watendeeni mema maadui zenu. Usiwe mtu wa kisasi kwenye maisha yako. Hao wanaokukosea, hao wanaokuuzi, hao wanaokutendea jeuri, badala ya kuwarejeshea kisasi, badala ya kuwarejeshea mabaya, jifunze kuwatendea mema. Kwa njia ya kuwatendea mema, Biblia inasema tunapowatendea mema maadui zetu, tunawapalia makaa ya moto kwenye vichwa vyao. Unapokuwa unawatendea mema maadui zako, unawapalia makaa ya moto kwenye vichwa vyao. Zamani kidogo kulikuwa na Ujerumani moja. Hii Ujerumani moja ilikuwa imegawanywa na ukuta. Kulikuwa na Ujerumani Mashariki na Ujerumani Magharibi. Watu wa Ujerumani Mashariki walikuwa wako vizuri sana kiuchumi. Watu wa Ujerumani Magharibi walikuwa ni watu ambao wako vizuri kiuchumi. Sasa nilichojifunza kwenye haya maisha, watu wasipokuwa na vitu na watu wasipokuwa na utajiri, kuna tabia ya kujiwenga huwa inatokeaga. Kwenye maisha yako jitahidi sana uwe na vitu. Usipokuwa na vitu na usipokuwa na fedha, umaskini unataka kujiwenga na umaskini unataka makasiriko. Sasa watu wa upande huu walikuwa ni watu ambao wamejiwenga, walikuwa ni watu wa makasiriko sana. Sasa siku moja wakawa wamechukua uchafu, wakawa wamechukua kinyesi, wakatupa kwenye upande wa ukuta wa Ujerumani Mashariki, ili watu wa Ujerumani Mashariki na wenyewe warudishe uchafu, vita ianzie pale. Watu wa Ujerumani Mashariki walipoona ule uchafu, wenyewe walichokifanya, wakachukua nyama, wakachukua baga, wakachukua pizza, wakachukua mikate, wakatupa upande wa pili, alafu pale juu wakaandika kila mtu toa alichonacho. Watu wa upande huu walipoona vile, waliona aibu na vita ikaishia pale. Watu wanakufanyia mabaya, watu wanakutenda jeuri, watu wanakufanyia fitina kwa sababu ndio yaliyojaa ndani ya mioyo yao. Sasa wewe usirejeshee mabaya, wewe watendee mema yaliyojaa ndani ya moyo wako. Lakini katika pointi yangu hii, msisitizo wangu mkubwa sana kwenye maisha yako, jifunze kusamehe, jifunze kuachilia. Hakikisha siku haiishi hao ulioweka moyoni unawaachilia. Hakikisha siku haiishi hao ambao umewajaza ndani ya moyo wako umewaachilia. Kuna watu wanakula vizuri, asubuhi anakula vizuri, mchana anakula vizuri, jioni anakula vizuri, lakini kwa sababu amewajaza watu moyoni hanenepi. Kuna watu wanapaka mafuta mpaka anawakataa usoni kwa sababu amewajaza watu moyoni. Ushauri wangu kwako wa bure, hakikisha unawaachilia, hakikisha unawasamehe. Haijalishi walikufanyia nini, haijalishi walikutendea nini, hakikisha unawasamehe. Alafu nilichojifunza kitu kingine kuhusu kusamehe, sio mpaka mtu aje kukuomba msamaha ndio umsamehe. Kabla mtu hajaja kukuomba msamaha, hakikisha umemsamehe. Mtu anapokuja kukuomba msamaha unasema nilikusamehe zamani. Kuna watu ni majeuri, utasubiri msamaha wao hawatakuja kukuomba msamaha hata siku moja. Kwa hiyo kusamehe ni wajibu wako na ni tabia ambayo unapaswa kujizoeza kila siku. Isiishe siku umewaweka watu moyoni. Kila unapokuwa unalala, wale wote waliokuwa wamekukosea mchana, hakikisha umewasamehe. Hata kama walikupiga tukio kwa namna ipi, hakikisha umewasamehe. Niliwahi kumsikia mtu mmoja akasema, nimejifunza kutembea na msamaha mfukoni. Mtu anaponikosea huwa ninautoa msamaha kwake kama zawadi. Jifunze kuutoa msamaha kwa watu kama zawadi. Jifunze kuutoa msamaha kwa watu kama zawadi. Usisubiri mpaka waje kukuomba msamaha ndio uwasamehe. Hata kama wajaja kukuomba msamaha, hakikisha unawasamehe. Na nilichojifunza katika shule ya Roho Mtakatifu na katika shule ya Mungu, ukiona kuna mtu amekuumiza na amekupa jeraha kubwa sana, na huyu mtu kila ukijitahidi kumsamehe unaona jambo kwako limekuwa ni zito, mimi nikushauri wewe ndio mfuate yeye kumuomba msamaha. Utasema, hii mtumishi wa Mungu, kwa lile tukio alilonifanyia na kwa ule ubaya alionifanyia, mimi ndo nimfuate nimwombe msamaha. Hiyo ni shule ya ajabu sana. Unapoenda kumfuata kumuomba msamaha, ule uchungu uliokuwa ndani ya moyo unayeyuka. Kuna watu mnajitahidi kuwasamehe watu, unasema lakini kila nikijitahidi kusamehe mtumishi wa Mungu nashindwa kumwachilia. Wewe ndio mfuate kamuombe yeye msamaha.
Na nilichojifunza kitu kingine, ukimsamehe mtu si lazima umrejeshe na si lazima umpe mtu nafasi ile uliyokuwa umempa mara ya kwanza. Kwa sababu kuna watu sasa wamekuwa ni kama wajinga. Huyu mtu amekupiga tukio la mara ya kwanza, amekupiga tukio la mara ya pili, amekupiga tukio la mara ya tatu, amekuja kuomba msamaha, umemsamehe. Umemsamehe, amekupiga tukio tena. Kuna watu kwenye maisha yako unapaswa kuwasamehe, lakini baada ya kuwasamehe unapaswa kuwaweka mbali. Yaani kuna watu ndani ya mioyo yao wameshadhamiria kukufanyia mabaya. Yaani hata uwasamehe mara 100, mara 70, mara ngapi, watarudi tena kukuumiza. Kwa njia nyepesi wasamehe, waweke mbali. Huyo mtu ulimkuta na kuchiti ukamsamehe. Baada ya kumsamehe mmerejesha tena mapenzi yenu, amekuchiti tena umemsamehe. Sasa hivi ni mara ya 7 atakuua huyo. Shauri wangu kwako wa bure, msamehe, mweke mbali. Sio kila mtu tunayemsamehe lazima tumweke karibu. Wengine tunawasamehe lakini kwa sababu ya usalama wa sisi na wao tunawaweka mbali. Lakini msisitizo wangu mkubwa ulikuwa ni kwamba hakikisha kwenye maisha yako unajifunza kusamehe. Lakini jambo lingine ambalo ni hekima ya kuishi na watu, nafikiri ni kama hekima ya 4 au ya 5 hapo. Hakikisha kwenye maisha yako hununui ugomvi wa watu. Nilichojifunza kwenye haya maisha ipo hivi. Watu wanapenda, mfano mimi Joshua ninamchukia mtu fulani, kwa sababu mimi namchukia, ningependa na wale watu ambao mimi nina associate nao wamchukie. Kwenye haya maisha Bwana, ni ushauri wangu wa bure kwako. Usipende kununua magomvi ya watu, usipende kununua vita za watu. Vita za watu waachie wenyewe. Fulani anaweza akawa mbaya kwangu na akawa amenifanyia tukio fulani ambalo ni baya, lakini huyu fulani ambaye ni mbaya kwangu na amenifanyia tukio fulani ambalo ni baya, Mungu anaweza akawa amemwandaa kwa ajili yako. Kuna watu kwenye maisha yenu Mungu alikuwa amewaandaa wawasaidie, Mungu alikuwa amewaandaa wawavushe, lakini hawa watu mmemezeshwa ubaya kuhusu wao kiasi kwamba ule msaada wa kimungu mnaopaswa kuupata kutoka kwao hamuupati. Njoo nikwambie, kwenye haya maisha hakuna mtu ambaye atakuwa ni mzuri kwa kila mtu, lakini pia hakuna mtu ambaye atakuwa ni mbaya kwa kila mtu. Hata huyo ambaye unamuona ni mbaya, kila mtu anamsema vibaya, nikuhakikishie huyo mtu ndani yake ana uzuri. Huyo mtu ndani yake ana muujiza wako. Kabla hujanunua chuki za watu na kabla hujanunua magomvi ya watu, kaa sikiliza pande zote mbili. Unajua nilichojifunza kwenye haya maisha, ikiwa mimi nimeumizwa na nimejeruhiwa na mtu fulani, nitakapokuwa ninakuelezea kuhusu huyo mtu, nitakuelezea tu upande wake wa ubaya. Kila mtu ukimuona, kila mtu ambaye unamuona leo anamzungumzia mtu fulani kwa ubaya, kwamba mtu fulani ameniumiza, mtu fulani amenijeruhi, mtu fulani amenifanyia tukio fulani baya. Huyo mtu kuna kipindi alishawahi kuwaga mwema kwa maisha yake. Asiishie tu kukuambia mabaya ya huyo mtu, akwambia hata mema yake. Leo unakuta mtu walikuwa kwenye mahusiano, yale mahusiano yame break up. Huyu binti anakaa anaeleza, anamuelezea yule kijana, yule kijana ni mbwa, yule kijana ni mtu wa ovyo, yule kijana alinifanyia hiki na hiki, alinifanyia hiki na hiki, mpaka anaingia naye kwenye mahusiano. Maana yake huyu kijana alishawahi kuwa mwema kwenye maisha yake. Asiishie tu kukuambia mabaya yake, asiishie tu kukuambia matakataka yake, akwambie na mazuri yake, akwambie na mema yake, akwambie kwamba kuna wakati nilikuwa nakosa hela alikuwa ananisaidia. Kuna wakati nilikuwa sina kitu fulani alikuwa ananiwezesha. Watu wa Mungu nisikilize. Farao alikuwa ni mbaya kwa wana wa Israeli, lakini Farao huyo huyo alimfanya Yusufu akawa waziri mkuu. Fulani anaweza akawa mbaya kwa fulani, lakini fulani huyo huyo Mungu akawa amembebesha muujiza wako. Kabla hujamhukumu mtu, hakikisha unasikiliza pande zote mbili. Kabla hujamjaji mtu, hakikisha unasikiliza pande zote mbili. Unajua, katika swala la kuhukumu kuna upande wa huyu mlalamikaji, kuna upande wa mtu anayelalamikiwa, alafu kuna upande wa ukweli. Mara nyingi tunapokuwa tunawaelezea watu, huwa tunawaelezeaga watu tu katika namna ambayo wao wametujeruhi, lakini hata hao ambao sisi tunasema wametujeruhi, na sisi kuna nafasi ambayo tumeumiza maisha yao. Kwa hiyo hii ni hekima itakayokusaidia kwenye maisha yako. Usibebe magomvi ya watu. Magomvi ya watu waachie wao wenyewe. Chuki, hasira ambazo mtu anazo kwa ajili ya mtu mwingine, hakikisha hakubebeshi na wewe. Wivu ambao mtu anao kwa ajili ya mtu mwingine, hakikisha Kwenye maisha yako na wewe huubebi. Hiyo ni hekima itakayokusaidia sana kuishi vizuri na watu kwenye maisha yako. Inawezekana mimi niliingia kwenye mahusiano na mtu fulani, yule mtu tukapishana, baadaye yule mtu ananizungumzia vibaya, lakini haimaanishi kwamba mimi nilipokuwa mbaya kwa yule nitakuwa mbaya kwenye kila mahusiano nitakayoingia. Kwa hiyo kuna watu Mungu anawakutanisha na waume zenu ambao Mungu amewakusudia waoe, au Mungu anakutanisha na wake zenu, lakini mnakaa mnafikiria taarifa za watu kuhusu hao watu kwamba alinifanyaga hivi, alinifanyaga hivi, alinifanyaga hivi. Hata kama mtu alikufanyaga hivyo, watu huwa wanabadilika, mtu wa Mungu. Wewe unaweza ukawa umekaa na mambo ya mtu ya mwaka jana kwamba alikuwa mzinzi, alinichiti hivi na hivi. Jamani, watu huwa wanabadilika. Kwa hiyo unaweza ukawa umeshikilia makosa ya mtu wa mwaka jana, lakini mtu kumbe amebadilika, na huyu mtu Mungu ameanzisha mwanzo mpya kwenye maisha yake. Tusiwahukumu watu kwa historia yao ya jana. Mungu anawapaga watu wake nafasi nyingine. Tusiwahukumu watu kwa sababu ya mambo ya juzi. Mungu anawapaga watu wake nafasi nyingine. Hiyo ni hekima nyingine itakayokusaidia sana kwenye maisha yako. Ni haya maisha, jitahidi sana usinunue magomvi ya watu. Hekima ya mwisho kwa leo ni hekima hii: jifunze kuwaombea watu wengine wainuke. Jifunze kuwaombea watu wengine wainuke. Nilichojifunza kwenye haya maisha, kuna nafasi huwezi ukazipata na kuna fursa huwezi ukazipata, ni mpaka wengine wameinuka. Yesu anasema hivi, nikiinuliwa juu nitawavuta wengi waje kwangu. Kanuni ni hii: kuna nafasi ya kimafanikio na kuna nafasi ya ustawi huwezi ukaifikia, ni mpaka wengine Mungu amewanyanyua. Mungu akishawanyanyua hao wengine, hao wengine wanageuka kuwa daraja la kukuvuta na wewe ufike mahali pale ambapo wamefika. Na zingatia sentensi hii, Mungu anapokuinua sio kwa ajili yako. Mungu anapokuinua ni kwa ajili ya watu wengine. Mafanikio hayapimwi kwa kiwango tulicho na pesa. Mafanikio hayapimwi kwa kiwango tulicho na magari. Mafanikio hayapimwi kwa kiwango tulicho na maisha mazuri. Mafanikio yanapimwa kwa kiwango chetu cha kugusa maisha ya watu wengine. Hakikisha kwenye hayo mafanikio ambayo Mungu amekupa, maisha ya watu wengine yanaguswa kupitia hayo mafanikio. Acha roho ya kwa nini. Kuna watu mlihangaika kupata kazi, leo mmehangaika kupata kazi, watu wengine wanakuja kuomba kazi, unasema kama ambavyo mimi nimehangaika lazima na nyinyi muhangaike. Maisha hayaendi namna hiyo. Wewe ulihangaika ili ututengenezee wengine wepesi. Ulihangaika kuanzisha biashara, ni wewe. Mungu amekuketisha panapo nafasi, hakikisha wengine wanaofuata nyuma yako wanakuja kwa wepesi na wanapata hiyo nafasi kwa wepesi. Kwa hiyo tunapoinuka watu wa Mungu sio kwa ajili yetu, tunapoinuka ni kwa ajili ya watu wengine. Watu wa Mungu lazima tujifunze kuishi kanuni hii. Yesu anasema nikiinuliwa juu nitawavuta wengi waje kwangu. Hakikisha kila unapoinuka juu unawavuta wengine wasogee kwenye hiyo nafasi uliopo. Mtu wa Mungu, ukipata nafasi, mlango wa mafanikio ukikufungukia, mlango wa mafanikio uache wazi kwa ajili ya watu wengine. Kuna watu milango ya mafanikio imewafungukia, baada ya kuwafungukia na nyinyi mnaifunga, unasema kama ambapo mimi nimehangaika, acha na wenyewe wahangaike. Hiyo ni roho ya uchawi, na hakikisha unaishinda kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Yesu anapokuinua sio kwa ajili yako. Yesu anapokuinua ni kwa ajili ya watu wengine. Na nisikilize anapomalizia, kuna nafasi uwezo ukazipata, kuna vyeo uwezo ukavipata, na kuna position uwezo ukaziingia. Ni mpaka kuna wengine wameinuka kwanza, wakishafanikiwa kuinuka wao ndo wakuvute wewe. Kuna nafasi uwezo ukaziingia ni mpaka Mungu amewatanguliza wengine. Wengine ni lango. Ukishaona mtu amekuzidi, mtu anafanya vizuri kuliko wewe, acha vita. Yaani kuna watu kinachowatafuna kwenye maisha yenu ni uwivu. Yaani mkishaonaga tu mtu anafanya vizuri, mtu Mungu amemsaidia, wivu, acha mambo ya wivu. Ukiona mtu anafanya vizuri kuliko wewe, muombe Mungu amfanikishe, muombe Mungu amuinue. Mungu akimfanikisha na Mungu akimuinua, na kuhakikishia huyo mtu atakuvuta uende pale yeye alipo. Baada ya kusema hekima hizi, Mungu akubariki sana, Mungu akutunze na Mungu akupe hekima ya kuishi na watu katika maisha yako. Mbingu zikutunze sana. Usisahau kusubscribe, kushare pamoja na kucomment.